Niliona my husband na my friend wakipepetana.
Your best friend. Yaani ulipata your best friend na your husband wakipepetana kwa kitanda yenye unaona.
Yes.
Hey.
Kama bwanako anakupepetanga fiti, usiende kusifu kwa marafiki zako. Juu watatamani hiyo mechi.
Oh.
Mi niko na body count moja. Hata nikizeeka itakuwa mbili. Juu lazima siwezi kaa bila mechi. Lazima nitaongeza body count.
Okay.
Yeah.
Hey, hey.
Do you know mtu mwenye anaweza pepeta bibi yako ni your friend?
Eh?
Do you know yule mtu anaambiangwa na rafiki ya na bibi yako akuja akuongeleshe ndiye atauma bibi yako? Imagine, hey, mimi nilichoma bwanangu na maji moto. Na venye tulienda kukesi, babangu na brother zangu walikuwa side yangu. Mpaka nikashangaa, hata nilianza kucheka kimoyomoyo. Hey, mwanaume unaenda unalewa, unapepeta tupoko na uko na marafiki zako. Au ndio ufikishia bibi yako moshene. Especially kama bibi yako ni mali safi, utagongewa na rafiki yako, ni yeye upeleka gossip. The moment bibi yako amefika place, hata ukilala nje hawezi hata kuuliza, hata hataki kujua ulilala wapi. Huyo ni mwanamke amejiita meeting, anajua hii shit haita work na nitajitoa one day because you are not going to change. Kupata mimba nikiwa mdogo ilinisaidia bado. Juu nilikuwa naambia God, usikubali nipepetwe niparalishwe. Marafiki zako wasijue about your income. Marafiki zako wasijue about your love life. Tell them lies. Wanaume wa Kikuyu wanalipanga dowry juu ya nini? Unadhani ni wewe wanalipia? Wanalipanga ndio hao watoto wakilipa wamletee. Kwani Kwani Ah!
Acha. Alipiangi wewe? Welcome back, KG family, and thank you so much for your support. Thank you for new and returning subscribers. I salute you all. Nyinyi watu wa nguvu, mnanisupport, mna like, mna share, mna comment. Naomba sana God awa bless ili ninapopanda pia nyinyi life yenu ipande, isi remain the same. I believe you have been learning from every video we upload here. And today in our show we have this amazing sister who is ready to share a lot with you. Today we are talking about real life. Unajua kuna vitu zinapendeka kwa maisha huku nje, but hakuna mtu anaongelea. But leo tumeamua mimi na my sister ambaye najua mmemuona hapa, mmaimuona, mnamjua, nataka tuongelee those things. And I believe maybe wewe umaipitia, maybe umaipatana nazo. But before that, watu wangu, kama uko pale ungependa ku travel out of the country, namaanisha ungependa kwenda kule Dubai, kule Israel, UK, kule America, kuna this sister ambaye amekaa huko over 30 years. And this sister amepitia a lot, let me tell you. Aliwekewa sumu, alitumanishwa watu wamuue, alirushwa kwa ghorofa, alinyang'anywa kila kitu akiwa tu kwa hizo inji. That's why amekaa hapo na kitabu ambayo inajiita The Jezebel at the Social Office. This book inapatikana online pale Amazon. And also kitabu yenyewe has a lot of dark secrets and these secrets zingine zile tu watu wanafanyiwa kule na wados ama bosses kule nje. Let me tell you, kule life sio rahisi. Hii kitabu itakuchanua, itakuerevusha, maana hataki yale ambaye alimtokea yakutokee wewe ambao nitakupanda ndege uende kule. Maana kule pia kuna watu wanaishi nje. Amerika kuna watu wanaishi kwa sio vibandaski sasa, bridges kule wanalala huko na wanapewa chakula. Why? Walijipata mahali haikuwa inafaa. Wakati walifika kule maybe wakafanya zile vitu zenye zina watu wengine wanafanya, wanajipata wengine wamefungwa, wengine unapoteza vitu, unajipata tu wewe uko Amerika lakini wewe ni ombaomba. Wewe ni kama refugee, wewe una kwenu. So hataki vitu kama hizi kuhapenie. Nunua hii kitabu itakusaidia, itakuchanua, ndio ukipanda ndege usijipata kwa vitu kama hizo. Also good people. Hey, another one. Hii nyingine mwecheche. Yes, Whispers Beneath the Baobab. Whispers Beneath the Baobab. This book, let me tell you, the way unaiona ikiwa smart hivi, pia ndani iko tu hivyo hivyo. Kwanza ndani ndio smart kuliko hata nje. Mwenye ameandika hii kitabu, Anne Wambugu, hajakuandikia about Iran or Israel, no. Amefocus na families. You see, kuna vitu zinafanyika kwa familia ambazo zingine hakuna mtu anataka kuongelea. But this lady ni Mkenya. Amefanya research Hii kitabu ni rahisi kuelewa na ukiisoma utaelewa. Kuna vitu families zinafanya inabaki ni siri, ama kuna wale watu ambao wako na pesa wanasema, "Ah, I can do anything I want. Nobody will ask me or talk about it or no. Nobody will know." Let me tell you, unasikia every shadow has a secret. Some secrets zitakuja kukuhaunt later, ama zihound the family or the people you love or the people you value the most or the people around you. And also some secrets ukifanya zinaweza kukuhound, zinaweza hound familia kama hauko. Ndio unasikia mtu amekufa, unasikia mimi niko na watoto watatu na nimeishi naye 10 years. Sasa hii familia yenye iko hapa inashangaa tutafanya nini? Hii ilitokeaje? Unasikia tena ingine, unasikia baba alihanya, akahanya huku, akahanya huku, watoto wakakaa kando kando, wakakuwa wakubwa, wakakuja wakaoana. Vitu kama hizi zime happen. Sasa hii kitabu inaongelea vitu kama hizo, vitu ambazo zinafanyika kwa familia and nobody wants to talk about it. Buy this book na itakusaidia pakubwa sana. Inapatikana kwa annwambugu.com website. Also Nuria Bookshop. For more information, piga namba ambayo iko kwa screen. Utajua vile utapata hii book na itakusaidia. Mi nimeipenda and I believe pia wewe ukiisoma utaipenda. Now, good people, welcome. As I welcome my sister ambaye ako ready, amejipanga. Leo hatuko na dark spirits ama vitu za dark world. Leo tunaongelea real life. Hey, sister, poa, ukoje?
Yes, mambo. Uko poa?
Umekimya sana. Unajua mimi nimekuzoea wewe ni ule mtu.
Niko sawa.
Unaona nimekusalimia na psycho uko ati, ah, mambo. Nisalimie venye wewe unanisalimia, acha mambo yako, mambo.
Niko poa. Poa sana.
Ukoje?
Niko poa.
You look smart.
Thank you.
Kila siku tu na shine, kwani siri ni nini?
Ni God.
Oh, ni God.
Yeah.
Eh, karibu sana.
Asante.
Habari ya masiku?
Niko poa.
Eh, umepotelea wapi bana?
Mi niko tu.
Mpaka watu wana DM.
Niliona nimeingia live wananiuliza hatukuoni kwa KG.
Si ndio hiyo? Ah, nasalute watu wangu.
Yeah.
Kwa hivyo wakikuchukua wanakuja huku. Ah, hata mimi nilikuwa nimekumiss.
Yeah.
Nilikuwa naomba sana Mungu time ifike pia tufanye show ingine. Maana kitu ambayo mimi napenda na wewe, haufichangi vitu.
Better kuambia watu ukweli.
But naye kuambia watu ukweli, uone kama kuna watu wengine watakuchukia, utakuwa enemy, una create enmity na watu wengine.
Wacha nikwambie KG. Wacha nikwambie, in this life, whether uko mzuri ama uko mbaya, people will talk. Umeget? Utakuwa mzuri na kuna watu wataongea tu, hakuna mtu atakupenda tu 100%. Si hata Yesu alikuwa mzuri na watu walimbetray. So hakuna venye utapendwa na kila mtu.
Bado waliompenda ndio walimpiga misumari bado.
Good. Hakuna mtu ati ni mzuri atakupenda 100%. Hata wale watu unadhani ati wanaweza kufa juu yako, they can't.
Juu yako.
Hakuna, hakuna.
Hakuna mtu anaweza kufa juu yako.
Hakuna. Hata watoi wenye umezaa wanaweza ku hey, my friend.
By the way, mimi nimeona wazazi.
Hakuna. Hii life ni very personal.
Wacha.
Hii life ni personal.
Mimi nimeona wazazi wamekataliwa paka na watoto.
Hai, kabisa.
Na alimzaa, akamnyonyesha, akampanguza pupu, akampeleka shule, akalala njaa.
Yep. Yep.
But the moment this young man or this girl or this child alipata do.
No one cares. No one.
Leo tunaongelea vitu sensitive. We, tutawezana leo?
Kabisa. Bora sisi si hypocrite.
Ehe.
Tunaongea venye iko. Hakuna kuficha.
Unajua the moment ulini call, eh? Ukaniambia KG nataka tuongelee about best friends.
Yeah.
Nilifikiria kitu sana nikasema, na nikaona by the hata mi best friend wameniangusha.
Nga, kabisa.
Wameniangusha, nikasema why not? Wacha tu discuss. So karibu sana, nataka tu discuss about now best friends.
Yeah. Thank you. Yep.
Kwani wewe uko na experience mbaya na best friends ama kunaenda aje? So tueleze tujue, maana huwezi kama hapo na idea kama hii.
Okay, kutoka nikiwa mdogo mi hupenda kuchunguza sana. Na najua hakuna mtu ananga rafiki. But nimekam kurealize the more nakuwa mzee, the more nakuja naona it's like hao marafiki ndio wanakuanga enemy. Unajua watu huogopa ma enemies, eh?
Yes.
Do you know your enemy ni mzuri kuliko hata your friends? Yep.
Kivipi?
Unaona huwezi kaa bila marafiki.
Huwezi kaa bila rafiki. But kitu yenye unastahili kujua, huyu rafiki yako ni yeye ataangusha biashara yako, ni yeye ataangusha ndoa yako, kila kitu tu ni yeye ataleta kitu mbaya kwa maisha yako.
Kwani best friend ana play role gani kwa life ya mtu?
Ana play role mingi sana. Kitu ya kwanza, unajua kuna mtu akiwa kwa stress lazima ushare. Ukishare inakutoka.
Yes.
Na kuna mtu hawezi share. Na unaona wale watu hawawezi share ndio upata depression. So watu hawawezi fanana. Kuna mtu once umeshare inakutoka, stress inaisha.
Okay.
Na kuna mtu hawezi ongea, wacha imkule ndani. Na kuna mimi sasa lazima niongee initoke.
Imalizi.
So watu deal na stress na different way.
Wewe huwezi kosa kuongea.
Mi siwezi kosa kuongea.
Lazima utafute mtu.
Ah, siwezi.
So we siri zote unaanika.
Si zote, kuna zile unajua I have learned a lot. Una get? Kuna kale ka kitu huwezi sema, but kuna kitu unajua, kuna vitu basic. Kuna zile vitu zinakusumbua lazima u share with a friend.
Yes.
Umeget? But usiongee yote. Mi kutoka nikiwa mdogo hakuna mtu nishawa ile ambia mtu ile ukweli yote. Mi naambiananga 50.
Oh.
Ndio ukienda kupeana gossip uonekane wewe ni fala. Na hiyo ni kitu kwanza watu wanastahili kulearn. Unaona huyo rafiki yako asiwahi jua 100% of your personality ama your things. Always tell a lie. Kwanza as long as you are making it. Usiwahi taka wajue. Nimekwambia tu.
But ujua hata ukiongea,
Usiwahi.
kuna watu pia wako na best friends wazuri.
Hakuna.
So wakati unaongea pia lazima
Unaona akiwa mzuri, ukiwahi taka kujua marafiki wote ni useless, wa provoke. Fanya kitu, unajua hakuna mtu perfect.
Kweli.
Hata mimi si perfect. Kay G, unaweza kuwa my friend na nitaongea kitu mbaya kukuhusu and it's not a bad thing because I'm not perfect.
By the way.
Hata mi naweza toka hapa na unidiscuss and it's normal kwa sababu I'm not perfect. Saa zingine unaweza watch my content useme, "Ai, na huyu mama na kuna watoto anaongeanga aje?" It's a normal thing.
By the way.
Hiyo ni normal. Juu mi kwanza kitu yenye napatananga nayo, unasikianga mtu akisema, "Na we unakaa mbaya, we unakaa huwezi settle." Nashangaa na wewe mwenye kwa comment watu wanasemanga, "Na mwenye ameoa huyu si ako na mashida."
By the hata kwa comments mimi naonanga hizo vitu. Ako na huyo.
You see? Sasa wacha nikuulize, mtu mwenye ananijudge hata babake hajakula kitu.
Kai.
Mi babangu amekula mara tatu.
Ah.
Sidhani mwenye alipeleka hakuwa normal. Huwezi peleka dowry kama hauko normal. Unajua saa zingine naangalianga watu wananijudge, especially wa mama. Ati sasa huyu ananga adabu. Mtu mwenye anakujudge hivyo, body count yake imegonga 60.
Ay, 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 ay.
Mimi niko na moja. Hata najiulizanga, kwani watu hawana courtesy?
Eti wazazi wake hawajakula. Body count imefika 60.
Mimi nashangaanga kuona watu kwa comment. Unajua kuna wale watu wananijudgingi through my content, eh? And I care less because I know myself. Sasa unapata mtu akisema, wewe venye kwanza una dance dancingi, unaweza kaa kwa bwana. Do you know I remember my first videos nikidance, bwana ndiye alikuwa ana record. Na sasa wewe na kierere yako ni wewe unapeleka gossip. Unasemanga uko na bibi. Mi hata watu unistua.
Tunasemanga uko na bibi.
Mimi what I know, eh?
Na nani anasema hiyo kitu saa hizo?
Si ni watu tu na tu gossip. Wacha niwaambie kitu moja. Do you know, ukiwahi taka kujua kitu yako haitaenda poa ama ikikosa kwenda poa, ujue ni marafiki. Wao ndio contribute.
Best friend.
Best friend are the worst enemies. Nakwambia kama uko na rafiki mprovoke. Mkosane tu kidogo. Hapo ndio unajuanga ni enemy kuliko hata yule enemy unajua. Unajua yule mtu unajua ni your enemy, akujui na hakuna kitu anajua yako.
Hakujui. Yes.
So kama uko na marafiki, make sure wanajua 20% of your private life. Yeah,
Lakini best friend wanatakanga kujua everything.
waambie, but ikuwe ni uongo. Mi kuna gossip yangu unaweza enda kupeana ukae fala.
Na sasa
Kwanza kama uko kwa marriage, kuwa smart.
oh, kwa marriage huko ndio kubaya. Hebu tueleze, inaonekana uko na experience.
Kwa marriage, kama wewe ni mwanamke umeolewa, avoid female friends. Na kama wewe ni mwanaume na umeoa na uko na kampango, best yako asijue juu huyo ndiye atauma bibi yako kwanza.
Yes.
Anapelekanga gossip.
Wa?
Kwanza unajua, niliona jamaa mwingine akiniambia alishangaa sana. Bibi yake aliona message imepop kwa simu ya bibi yake na katoi kalikuwa kamempea password. Do you know alikuja kurealize best friend yake na ni immediate neighbor. Wale watu wamejenga juu wamejenga. Unajua huyu ni mtu mtakaa na yeye forever. Si kama ati watu mmerent nyumba. Huyu ni immediate neighbor na anachokoza bibi yake. Alikuwa amemwambia, "Na best yako inakuanga smart. Kwani huyu mjinga wako haonangi?"
Aya.
Karibu aanze kuhara, kupanic.
Wacha.
Hey, marafiki ndio kuharibia hata boma. Na unaona watu wengi wanakuanga mafala. Kitu ya kwanza, the moment umeona watu wameachana, usianze kujifanya ati kama ni KG wameachana na bibi yake. Mimi niko nakwambia mambo ya bibi yako, hiyo ni nonsense. Kwa sababu mambo ya watu wawili ukiingilia unakaa fala. Mambo ya bibi na bwana wacha kushinda ukiingilia, mara unapeleka gossip, bibi yako alifanya, bwanako alifanya. Me, I don't give a shit. Hiyo ni nonsense.
Let's talk about sasa hapo umesema kwa marriage. Sasa nikuulize, ni vizuri mtu akuwe na best friend kwa life?
Kwa life huwezi kosa. Nimesema huwezi kosa.
Mimi sina best friend, sina.
Unajua? Sasa unless, okay, unaweza kuwa na wao but ni wewe unajua ni nini unawaambia. As in, usikuwe na watu una open up ile 100%.
Oh.
Even if una open up, na si jokes, si rahisi kuacha ku open up. Juu kwanza wanawake. Wanawake unajitanga ka meeting unasema fulani ni useless, fulani ni useless, fulani kidogo tu depression inakugonga, unashare na wao. So ina take time. Inataka uambie God akupee grace ya kukosa kushare anything. Mi watu nimeona kulingana na my own experience, your family is very important. Wacha nikwambie, forget about friends. Do you know your family mnaweza kuwa amsikizani but hawatawahi kutakia ukiwa na mashida. Hakuna.
Lakini kuna familia zingine venye unasema hivyo wengine
Ni wachache, kuna 10% wambaya, naturally ni wambaya but unapatanga ni 10%, but 90% KG, wacha nikwambie, hata nikiwa sister yako nikufanyie makosa, huwezi nichukia ile 100%. Utaboeka na ile tabia niko nayo, but huwezi ichukia mtu ile 100%. As in huwezi taka kusikia sister yako ama brother yako amepata mashida.
Yes.
Na that's why nasemanga ikikamu ni kwa divorce. Mkiachana na bibi yako, ile familia ya bibi yako si yako. Forget about it.
Kweli.
Kwa sababu watu support their blood. Hiyo ni normal. Huwezi niambia mimi sistangu ati wako na kesi na bwanake nitaenda kusema ni yeye mbaya. Hakuna. Huwezi niambia mimi ama mother in law unataka kunionyesha my son ni mbaya nikubali. No way.
Hata kama ni mbaya utamsupport.
Utamsupport. Niliona mwingine akiniambia imagine, he, mimi nilichoma bwanangu na maji moto. Na venye tulienda kukesi, babangu na brother zangu walikuwa side yangu. Mpaka nikashangaa, hata nilianza kucheka kimoyomoyo. Hey, ni makosa lakini family, mi unajua mi am different.
Lakini sio ni makosa pia.
Mi kama uko na makosa, uko na makosa hata kama tumetoka tumbo moja. But siwezi kuambia your spouse akiwa. Tuseme tumeenda kukesi, you are my sister ama you are my brother. Siwezi kuanika mbele ya your spouse akiwa. But tukiwa na wewe nitakwambia, by the way, venye bwanako anaongea hapa ulifanya makosa. Hiyo ndio mzuri. But unadhani ati mtaenda hapo ati mother in law aanike kijana yake? We, kuna mtu ataanika.
Lakini best friend atasema yote.
Marafiki Nimekwambia kama uko na mtu anajua tu mambo twako, wacha siku moja mkosane. Deliberate. Kosaneni utajua chips ni viazi. Hao ndio wanakuthreateningi. Nitaambia bibi yako hivi, nitaambia bwanako hivi. Hey, waambiange uongo. Kwanza kama uko na kamtu na uko kwa marriage, usiwahi share hata na family member.
Kwani uko na experience? Utuambie.
Ni watu, unajua mimi watu uniandikia kwa inbox. Walai nikaamua kusoma inbox. Hata nataka kuplan venye nitakuwa nazisoma, bora sisemi ni mtu.
Tusomee moja.
Experience. My friend. Hey, wacha nikwambie. Kuna mama aliniandikia paragraph mpaka nikamcall. Aliniambia
Usicheke.
We aliniambia kuna siku aliflirti na mwanaume karibu wapepetane.
Haya.
Na walikisiana but alishare na rafiki yake but yeye hakuumwa. Umeget? But walishare na rafiki yake na akamwambia ana feel guilty. Umeget? Do you know after amezaa mtoi, bwanake alianza kusema huyo mtoto si wake, ni wa yule mtu aliflirti na yeye. And she was like, ai, kwani kuliendaje? Na bwanake akachukia huyo mtoto. Si baadaye mtoi sasa venye amekuwa mkubwa mkubwa, watu wakaanza kusema kuambia huyo bwana, na huyu mtoto ni copyright ya babake. Si ndio bwana akakuja kurealize mtoto ni wake. Umeget? Lakini alikuwa amewekwa mindset na rafiki ya huyu, na juu walikuwa marafiki, sasa alijua obvious walipepetana. Na unajua yule rafiki yake hakuenda kuambia, walikisiana tu. Alimwambia bibi yako aliumwa na fulani. Kwani wanapelekanga venye iko?
Oh, wanaongeza chumvi.
Wanaongeza chumvi. Juu huyu venye aliambiwa tuliflirti na akanikisi nikafeel guilty, siwezi betray bwanangu.
Oh.
Alienda kuambia bwanake waliumana.
Aya.
Aya, eh. Sasa unaona na mambo za watu wawili, usiwahi pea bwana ya mtu ama bibi ya mtu gossip. Juu unakaanga fala.
Eh, kabisa.
Mi I remember kuna mtu ashawahi nibeba na pikipiki nikienda kuona best yangu. Na ilikuwa saa 4. Nimeomba tu ruhusa, nataka kwenda kuongelesha best yangu mwingine. Na akaniweka hapo na akaona tumechukuana na demu mwingine, best yangu. Alirudi kuambia bwana, bibi yako ni msherati sana.
Guy.
Saa 5 anaenda na nimemwacha na mwanaume.
What?
Sasa mi nimekaa hapo naona video call. Nashangaa video call sasa tena. Nikachukua. Uko wapi? Ai, si tuko na fulani, namuonyesha. By the way, kwa hiyo hoteli hata tulikuwa watu wachache juu ni hoteli ilikuwa ya high class na ni late.
Okay.
Umeget?
Yes.
He, ndio nikakuja, sikufikiria hiyo siku. Alafu unajua watu wawili washawahi jifunika blanketi moja.
Eish.
Huwa wanarudi wanashare. Mimi wacha nikwambie, siwezi ambia mtu kitu negative ya bibi yake hata ukue tumetoka tumbo moja. Siwezi. Wanafika hiyo mkulano si jokes. Aha.
Aya.
Wachana nayo. Watu wenye washawahi mwagiliana maji. Usiwahi peana gossip. Utakaa fala.
Wacha.
Si niliona mwingine akiniambia, mi nilishangaa. Sistangu nilimwambia nimeona bwanake na mtu place. Ha! Bwanake alinipigia niache kuingilia maisha yao. Unaona mambo ya watu wawili, wacha kujifanya ati ni wewe saint unapeleka gossip. Utakaa fala. Juu kuna watu wana taking advantage. Tuseme you are my ex. Tumekosana. Si kuna watu involved. Sasa unajua anything napewa yako naweza record. Umeget? Ndio niitumie against wewe wakati wa divorce. So wewe unapeana gossip, hata maybe umerekodiwa. Juu kuna mama aliniambia ametumiwa audio mingi sana za marafiki zake wakipeana gossip. Juu once watu wameachana, kila partner anakuanga akitafuta ka evidence kenye kakwenda kuonyeshana kotini you are the bad person. So wewe kama unapeana gossip, by the way, you are supposed to avoid marafiki zako wenye wamedivorce.
Kabisa.
Ah, usiwahi discuss na wao anything. Unaona mtu mwenye wameachana na bibi, mkipatana na yeye usiwahi mwambia kitu. Avoid hizo stories za separation. Kwa sababu maybe amekuja hapo ameweka record, anakurecord. Maybe kuna kitu unajua ka ex wake. Oh, usiwahi ambia mtu.
Alafu aenda anaongeza ufinyo.
Anaenda alafu watu huongeza chumvi. Kila mtu hu exaggerate.
Wacha tuongee sasa about mi nimeona huyu best mwenye alikuwa na job fiti, but best friend wake ndiye alichukua hiyo job. Kwa sababu this guy penye alifanya, ali make sure ame make friendship na the boss. Na sasa akaenda kalala na boss. Then akaambia the boss, alikuwa mwanamke, ukitaka tuendelee, futa this guy, unipe position yake. Unajua kuna best friend wanatumianga paka kitu kukuwahi mbele. Kwani hujasikia hata marriages na nini nini, ndoa nini, weddings?
Kwanza hata nikuulize KG.
Weddings, eh.
Ni watu wangapi wameoa? Ni watu wangapi mabwana zao wameoa marafiki zao?
Wengi.
Unajua saa hii kama mimi ni rafiki ya bibi yako na tumezoeana kabisa na unajua hakuna kitu ananifichanga. Do you know nikikuja nikwambie mtoto wa pili wako si wako? Unajua utakubali. Hata mtoto kama ako na macho kama yako, utapata doubt.
Kwa sababu wewe ni best friend wake.
Yes. Sasa unaona marafiki. Hakuna rafiki yako anastahili kujua kitu yako ile original one. Always tell lies.
Na ukitell lies pia enda tell lies.
Wacha akae fala. Juu hiyo lie haina evidence. We wacha nikupee ka story. Hii sasa ni personal.
Okay. Ah, ni vizuri tumefika kwa personal.
Wacha nikwambie guys.
Afadhali ya personal.
Mimi si nimekwambia nimekaa kwa marriage. Like 20 years nimekaa kwa marriage.
Lakini sasa pia unajiuzanga saa zingine.
We nyamaza.
Ngoja kidogo.
Hii ni show ya leo.
Ngoja kidogo.
Nimesema nimekaa kwa marriage for 20 years.
Ngoja kidogo. Wewe ulikuwa unatuambia hujaolewa. Leo mbona unatuambia 20 years?
We sasa nyamaza. Leo naongea initoke.
Wewe pia ni mwongo.
Sikiza. Nimekaa kwa marriage for 20 years. Mi mambo ya marriage, mtu mwenye anaweza ni advice labda mwenye amekaa 30 years and above.
20. Wait, 20.
20 years nimekaa kwa marriage, nimelipiwa dowry, hakuna mtu anaweza niambia nonsense.
Ulisurvive aje 20?
Marriage is not a bad thing.
Okay.
Marriage is not a bad thing. Unaona? And I still support marriage.
Mtu anauliza uko ndani bado?
Hiyo fanya research.
Ah, hiyo nayo umeniwahi. Wewe na wewe ni mkali.
Hiyo mimi sinawafanyianga research yote. Na research yangu kila mtu anajuanga imeenda shule.
Yangu venye mimi nimefanya
Unaona aje?
bado sijamaliza. Ukikuja next show nitakwambia.
Endelea tu nayo. Mi niko na experience ya marriage. By the way, babangu amekufa kama amekula.
Amekula nini?
Na sidhani kama kuna mtu hayuko normal anaweza peleka dowry kama ajui mimi ni wife material. Yep.
Lakini unakaanga mgondi.
What? Sidhani kama kuna mother in law, father in law wanaweza itana waseme huyu anataka kupelekewa dowry, wapeleke mara ya kwanza, wapeleke mara ya pili na ya tatu wakiwa wako normal. So hizo judgment zenu kaeni nazo.
Nikuulize tu ukweli before tuendelee hapo.
Ehe.
Mi hata mara ya kwanza nilikwambianga wewe unakaa jangili.
Sasa na naona nauliza.
Kwa marriage unaweza piga hata bwana ngumi.
Hi, me I'm very innocent.
Really?
Sasa naweza kaa kwa marriage 20 years nikuwe bad person.
Na venye unaendanga gym?
Gym hata nimeanza juzi, nimeenda 2 years. Mi hakuna mtu, no one knows about my personality. Mi venye watu wanajuanga I'm a bad person, hata sitakangi change. We jua tu I'm a bad person. Lakini kitu yenye najua mi na God tunajua.
Oh.
It doesn't matter what people say about you. You know yourself. We endeleeni kuongea. Juu unaonanga mtu amepeleka gossip. Unasemanga uko na bibi na shangaa. Huyu sasa anajua dowry zimepelekwa mara tatu. Nani anaweza peleka mara ya kwanza, ya pili, ya tatu akiwa ameoa jini? Reality. Nani atapeleka mara tatu kama hayuko normal?
Eti jini.
Na wenye wanasema hivyo wamekaa kwa marriage, wamepepetwa miaka 20, hawajalipiwa hata anything.
Wacha.
Na ndio mtu ananijaji.
Hata mbuzi ijaenda.
Hata babake hajakula kitu na uko hapa unanijaji.
Ai.
Shame on you. Mi by the way lazima niwapashe.
Wewe.
Unaona wale watu wanasemanga unakaa mang'aa. Umekaa mang'aa aje 20 years? Nani amemaliza kwa marriage? Wait, sahi hata kuna watu wanamaliza 20 years kwa marriage.
Wako.
Wangapi? Wewe uko na tatu unaongea nini?
Wako. Ati tatu. Wewe sasa. Hata wewe unijui.
Ai, sasa mi naangalianga watu wakinijaji nasema hi through, I care less about people juu they will always talk.
Okay.
So wacha turudie na ile experience yenye niko nayo ya marafiki person.
Yako.
I think ni mob, but sitaongea zote.
Sasa hii ni yako. Sasa hii ni yako.
But kuna aka ka person, aka ka kitu kalinipea stress. Nilikuwa kwa ndoa, but me I always tell lies. Mi kutoka nikiwa mdogo hata babangu anajua mi ni muongo. Mi udanganyana.
Wacha.
Ah, mi udanganyana. Juu unajuanga the moment umeambia mtu ukweli, ana taking hiyo advantage. Unaona the moment watu wanajua your weakness, your weak point, KG, they will finish you.
Kweli?
Usiwahi kubali watu wajue your weak point.
Hapo ni ukweli.
Mi ile kitu watu wanajua ni my weak point ni uongo.
Kwa high five.
Ehe. Ile kitu unajua unaweza ni discriminate nayo, haiwezi ni affect. Ah, mi uwezi. Unaona wale watu wanadhaningi wananijua in and out. Kwanza kuna mtu utasikia akisema mi ni fala. Me I know I'm not a stupid person. Mi najua niko smart. Unaona sasa ile kitu unajua, weakness yake ni hapa. That is not even my weakness. Ah, hakuna mtu ananijua venye. Hata ukiangalia kwa comment, kuna mtu utapata akisema she is a very kind lady. Na kuna mtu atasema huyu anakaa kuchapa bwana.
Huyu ni kiburi.
Huyu anakaa kutusi bwana. Sasa si mtu hiyo ni ama kukalia bwana chapati.
Ama kukalia bwana chapati.
So hakuna mtu ananijua in and out.
Yes.
Ile 100% I think tuseme maybe my family wanajua. Do you know kwanza venye nilianza mambo ya TikTok, kuna watu walikuwa wanaonyesha babangu video zangu, babangu anacheka because my father was a joker too.
Oh, alikuwa anafanya vitu kama hizo.
Ah, babangu angeongea.
Alikuwa msanii, myoyo.
Si tulikuwa tunaongea na babangu anything, we can talk about anything, everything. So I think most of my personality imetoka hiyo don't care ni ya babangu. Kuongea sana ni my mom.
Let me ask you this question, eh? Unaweza kaa chini udiscuss na your dad about sex?
Once, okay, babangu used to tell me about men.
Okay.
Yep. Babangu angeniambia, like when I got pregnant, babangu used to joke about it.
Okay.
Akaniambia, unaona venye hujawahi kuwa na mtu? Huyu mmoja tu ndio amekuweza. Ushatupwa.
Wa.
So we were joking about it. So hiyo siku, yep.
So angekuwa advice about sex nini?
Alikuwa ananiambia, yep. Babangu nakumbuka akiniambia hiyo siku nilikuwa nimeenda clinic na sijaolewa, nilipata, si unajua my first boyfriend got me pregnant. So alikuwa ananiambia, oi, na venye ulikuwa innocent. Yeah, we used to joke about it. Juu nakumbuka nikienda kliniki ya kwanza nilipitia kwake job. Akaanza kucheka akaniambia, jamaa hajapiga simu bado. Alafu tukaanza kucheka. Na immediately akapiga kwa simu yake. Akaniambia, hey, ni kama uko na nyota, maybe unaweza angukia, but ujue wanaume once wamekuweka mimba, Ni hivyo.
Ni hivyo. Wameenda wakienda.
Yeah, so Babangu alikuwa mtu straight, anakwambia ukweli.
Wameingia nyasi.
Yeah.
Sasa another question ni mtu ako like ukikaa chini discuss na your father about naitanga sexual life. Ni hivyo?
Unajua amwezi ongea ile direct. Umeget, juu ya respect. But babako atakwambia ujue wanaume wako hivi because I'm a man. Umeget?
Wewe unaweza discuss about sex na your son?
Yep, because I'm a mother. Unajua as a mother unastahili kutake part kwa kila kitu. As in, unaona mwanaume kuongea about sex si mbaya, but amwezi ongea direct kama venye mtaongea na mama.
Oh.
Umeget? Unaweza mwambia be careful. Wanaume hivi hivi hivyo, but amwezi ongea ile deep.
Kunaendanga hivi.
But as a mother unaweza ongea deep na both kids.
Personal story tupe.
Oh, ako ka personal story, wacha nikupe, wacha niongee initoke.
Leo ongee kutoke.
Wacha niongee initoke. Nilikuwa kwa marriage and I remember hiyo time mi nilikuwa nakaa Mang'aa because wale watu walikuwa campus, I think nilikuwa nimewaacha na miaka kama 3, so we used to joke a lot. Alafu mimi sipendi, as in nitakwambia aje, marafiki zangu wengi ni men. Na that's why unaona even most of my followers are men. I think 70% are men.
What?
Kutoka nikiwa youth, hata mwenye alinioa alinitoa katikati ya wanaume. Sitakudanganya.
Hiyo ni dangerous.
I used to hang out with boys.
What?
Na imagine hao mabeste wote hakuna mwenye alikuwa ananichokoza.
Really?
Unaona sasa si tumezoeana, hata mnachokozana mnaweza anza kucheka.
Walikuogopa?
As in, juu mmezoeana.
Oh. Sasa wewe unaniambia nini wewe?
By the way, kwanza unajua kwanza kitu yenye ilifanya nisikue kapoko hivi ni hao maboys.
Oh.
Because we used to discuss girls with them.
Oh.
So ulikuwa unasikia jamaa akisema, ah, aka nilikapepeta na nikafala, nilikaomba siku ya kwanza nikakauma kesho yake.
Aya.
As in, nikapata hiyo experience, nikajua as in ukiwa cheap, mwanaume akikuchokoza uingie box anakudharau.
Aya.
Because marafiki wengi wangu walikuwa boys.
Oh.
Even my cousin. My cousin angechokoza dem, aanze akuje tumdiscuss. Akuje aniambie, fulani na venye analinganga kumbe ni cheap. Ashakubali kesho akuje mechi.
Wa.
As in, sasa mimi ndio nikajua nastahili kukaza.
Ukaogopa. Oh.
Sasa hiyo ilinisaidia.
Weka nati.
Nikajua hapa. Nilikuwa naona maboys wanakuja wanasema, ah, fulani hata hana tabia mbaya, alikuwa vajo nilimpepeta juzi. As in, unaona sasa hiyo nikajua, ah, kumbe wanaume wakikupepeta wanaendanga kuongea na marafiki zao. So hiyo ikafanya niseme wewe sipepetwi.
Oh.
You see? So nilikuwa kwa marriage. And I remember one time bwanangu aliniletea kapanti. Kalikuwa ka smart wewe, na ni kitambo tuseme 18 years ago. Kalikuwa ka shop ingine ilikuwa inaitwa Jade Collection. I think bado iko. So hiyo time kununua panti huko ilikuwa inakaa wewe ni wa high class. So nikaletewa panti na iko na price tag, alafu iko na ako kapipa kamera piwa inaonekana ni ya huko. So akaniletea workplace, nilikuwa na business. Akaiwekelea hapo juu. Ilikuwa siku ya Valentine. So one of my weekend friend akakuja akaiona. Akaniuliza, hii nani ameletewa? Nikamwambia ni yangu. Nani amekuletea? Ni mbaba.
Ah.
So nilimdanganya. Nikamwambia ni mbaba ameniletea hiyo panti. Na ni uongo. Ni bwanangu alikuwa ameleta. Do you know what? Alitext bwanangu, nimeletewa panti na mbaba. I was not even aware ako na namba yake, kumbe aliiba namba akamtext. Nimeletewa panti na mbaba.
Na huyu ni best friend wako?
Yep. Yep. Akamwambia nimeletewa panti na mbaba. So huyu na yeye jamani mjanja akanyamaza. Angeniambia. So siku moja akaniita town. Akaniambia kuja hapa Cascade Hotel. Mimi napenda Cascade, hata sijui wanilipe ni wa marketia. Mimi napenda tu Cascade. Akaniambia kuja Cascade Hotel. Nikubuyie lunch. He, huyu nikamwambia kuja unishikilie hapa job niende Cascade. Kuna mbaba ameniita. Mi I always lie. Mi udanganyana. Do you know alimtext? Akamwambia ameenda kubaiwa lunch na mbaba. Na mimi hata sikuwa nakumbuka. Na unajua as a man unastahili kuwa smart. Usiambiwe gossip ya bibi yako uende kumwambia direct. Chunguza. Na ni kila mtu. Once umeambiwa gossip ya mtu wako usikimbilie kuuliza.
Yes.
Nyamaza, Usiende kusema fulani hiyo ni kuwa stupid.
Chunguza.
Ukiambiwa gossip ya spouse wako, nyamaza, usijifanye unajua.
We uchunguze on your own. Juu kuna vitu zingine maybe yule anaona kama ni ukweli na labda ni uongo. So I remember akamtext nimepelekwa out. Akamtext na akanyamaza. So kuna time biashara yangu ilikuwa imeenda chini. Nikapewa 30,000 ni boost biashara.
Na your husband bado.
Na my husband. So kupewa 30,000 ni boost biashara, akapata nimeweka biashara. Yani nimeiongeza. Akaniuliza, na kwani umetoa wapi pesa? Nikamwambia, ai, huyo mbaba anatomboka. Amenipea hiyo 30,000. Do you know alimtext? Akamwambia nimepewa 30,000.
Your best friend tena.
Alimtext, I swear, na mimi sidanganyangi. Na ananijua hata atawatch. Alimtext. Na huyu mwanaume ni mjanja juu hakuniambia. Na ndio nasema juu hiyo time angeniambia na sikuwa nimemature. Walai ningegonga huyo mama kaa nonsense. So better unyamaze. Ukipewa mshene ya spouse wako, keep quiet. Usiende kusema, chunguza upate kama ni ukweli. Because the moment umeenda kusema, for example, huyo ndiye alikuwa nimedanganya nimepewa pesa na mbaba, si ndio? Ni yeye aliambiana. So huyo angekuja kuniconfront immediately, si ningejua ni yule. Na si ningempata na to fight. Mbona ukubali watu wa fight?
Yake.
Nyamaza ukipewa. So ika happen siku moja. Mimi kuna kitu, okay, let me see. Ika happen kitu moja. Mi relationship najuanga inanipeanga stress ni yangu na God. Juu mi naombanga Mungu anionyesha everything. Sasa kuna siku I had a very bad dream about that friend of mine. Niliota ndoto mbaya hata siwezi explain hapa.
Tueleze.
Siwezi sema.
Hapana, tuambie.
It was a very bad dream.
Si hatunanga mbio, si tuko na time ama aje? Mikono juu ndio hao wameinua.
We, wacha nikwambie, I had a very bad dream. Na as long as you know you are a Christian ama you believe in God, unajuanga KG hakuna venye naweza toka hapa utoke usiku wote Esther amekukimbiza na panga na amekukata shingo iko kando ama mkono iko kando.
Ai, we. Eish. Nitaomba hiyo kitu ikurudie huko.
Hey, you see, so I had a very bad dream. Na nikamwambia because mi kutoka nikiwa mdogo naweza ota ndoto na itoke, as in ikuwe real.
Na ujai yote yangu mimi na wewe maybe tukifanya show ni
Hapana. Wacha nikwambie, do you know niliota ndoto nimejenga a very beautiful house. Na nyumba ni smart. Bedroom ilikuwa my dream bed. Na venye natakanga tu deka ikue. But kwa bed nilipata my husband kwa dream. Niliona my husband na my friend wakipepetana.
Your best friend.
Hiyo ni ndoto.
Yaani ulipata your best friend na your husband wakipepetana kwa kitanda yenye unaona.
Yes.
Hey.
Na nyumba ilikuwa smart.
Ndani ya kitanda yako.
Yes.
Hey.
Hai, nikaamka.
Best friend.
Yep. Na unajua the same same day nilimwambia, ai, mbona niliota mkikulana na fulani?
Ai.
Akaniambia, wewe na wewe hizo ndoto zako. Mimi nikajiita meeting.
Unanifikiria vibaya.
Na walikuwa wanapepetana alafu kwa ndoto venye niliwaona. We, mbona alianza kuniambia yeye si kupenda kwangu. Sasa ni kwa ndoto. Si kupenda kwangu, ni huyu rafiki yako alikuja akiwa uchi na akanivuruta.
Best friend.
Sasa ni kwa ndoto. Nikajua hapa kuna kitu God ananionyesha. Do you know kutoka hiyo siku sikuwahi ongelesha huyo mama.
Okay.
Sikuwahi muongelesha. Nikajua obvious si kupepetana. There is something fishy. Juu kwa ndoto nimeona ni kitu mbaya, nikajua there is something fishy. Na nikamnyamazia. So alikuwa anakuja anashindwa, mbona umenyamaza? Nikamwambia, nikajifanya hakuna, I'm good. Do you know venye nilimnyamazia akaona one week simuongelesha hakukuja kwa shop. Within the second week kuna rafiki yake mmoja plot yenye walikuwa nakaa akakuja akaniambia, he, hata mbeta hivyo uongeleshe rafiki yako. Nikamuuliza kwa nini? Ehe, huyu mshane yenye anapeananga huku. Si unaona watu hawanunuangi vitu kwako? Anasemanga ni vitu zime expire.
Aya.
Sasa unaona? Mi I never thought anaweza niharibia biashara. Alikuwa anasema, mnaona hizo vitu zote zinauzwa hapo zimeoza.
Zimechapa.
Juu nilikuwa nauza cereals, nilikuwa na shop. Unga zime expire ndivyo alikuwa anasema.
Wa.
Hapo sasa nikashangaa biashara imeenda chini. So kidogo kidogo I think walihama wakaenda far. So venye walienda far, ndio sasa my husband akaniambia, he, unajua rafiki yako ndio alikuwa ananipea mshene yako.
Wa.
Nikamuuliza ulijuaje ni yeye? Kuna ka line alikuwa, kuna line nilibuy ya I think Airtel ama Telkom. Hiyo time si lazima ungeregister na kitambulisho. So Hiyo line niliweka kwa simu yangu, alafu nikaitoa. So huyu akaanza kutextiwa na hako ka line. I think kalikuwa Airtel. Eh, kalikuwa Airtel. Akaanza kumtext. So alikuwa anamtext na line yenye nishawaiweka kwa simu yangu once. So yeye aliorganize na mtu alikuwa anataka kujua hii line ni nani anaitumia juu haina jina. So juu alikuwa anatextiwa nayo, alitolewa namba zote zishawaiwekwa
Hapo.
Na nini, watu wote washawaitumia hii line.
Yes.
Akaambiwa Esther Migwi aliitumia 2 days. Kutoka hapo ilitumiwa na fulani majina tatu. But I remember akiniuliza fulani huitwa fulani fulani fulani. Nikamwambia yap. Sikuwa najua, nikamuuliza mbona unauliza hakuna? Kumbe alikuja kurealize ni my friend, alafu akakuja kurealize mi udanganyana. Because there was a time my sister called me akaniambia, nataka tu nifundisha wanawake. Au marafiki zote mko na wao ni useless. Rafiki yako hastahili kujua vitu zako zote. Me I used to lie.
Hata sio wanawake tu.
Hata wanaume.
Si wanaume, umeona kuna mwanaume siku ya wedding.
Anagongewa hata na bestie. Siku ya wedding.
Hujasikia? Siku ya wedding.
Unaona huyo rafiki yako hastahili kujua everything about you. Because I remember there was a time my sister called me akaniambia niende, alikuwa na issue fulani alikuwa anataka tuongelelee. So I called this friend of mine, nikamwacha hapo. Nikamdanganya. Nikamwambia kaa hapa, takusort so mbili, naenda kuona mbaba.
Yes.
By the way I lied, naenda kuona mwanajeshi. I lied. What happened, eh? Nilimwacha hapo. So yeye alipigia my husband akamwambia the army man is coming to Thika. Juu mimi nishawaikaa barracks. So alimwambia kuna mwanajeshi naenda kuona. So mimi nilichukua mat, kumbe huyu na yeye ile gari alikuwa nayo alienda akaswitch. Akakuja na gari ingine akanifuata. Si ameambiwa naenda kupatana na KDF. Mimi naenda kuona my sister. Nimedanganyana naenda kuona mbaba. Yeye na yeye amepeana wrong information. Wanawake kuweni smart. Hata wewe mwanaume kama unaenda kuona side chick nyamaza.
Aya.
Usiambiane, hata huyo rafiki yako ndiye ataambia bibi yake ndiye amkule. Kwa sababu ni kama huyu dem, I think alikuwa anataka kupepetwa na huyu.
Na bwana yako.
Yep. Maybe unadhani alikuwa anaharibu kwa nini?
By the way.
Maybe alikuwa anataka kupepetwa.
Na mpaka kwa namba yako.
Juu mimi na remember, nakumbuka yeye alikuwa anaumwa nje. Yeye alikuwa na cheat. Me I never cheated.
Anachiti kwa bwana yake.
Mimi nilikuwa namwambia na flirt but naogopa kuumwa. Umeget? Na nilikuwa namdanganya tunaenda na mtu naogopa kuumwa. Sasa hivyo. Yeye maybe juu I think she was not maybe satisfied na bwanake.
Okay.
Because for me nilikuwa namwambia ai mi kwangu kwa mechi niko fiti.
Oh.
Unaona? So I think alikuwa anajua mtu wangu anaweza mechi.
Oh, kwa sababu umemsifia hivyo.
Na ndio nasema kuna ka video nilitoa ilikuwa personal.
Oh.
Nikasema kama bwanako anakupepetanga fiti usiende kusifu kwa marafiki zako. Juu watatamani hiyo mechi.
Oh.
Juu unakumbuka I think nilikuwa stupid hiyo time, nilikuwa 23 hadi 23 years.
Ah, yeah, wewe na wewe Esther.
We used to say, mimi nilikuwa nasema mi kwa mechi I'm satisfied, kwa marriage yangu niko sawa kwa me.
Kwa marriage.
But unaona sasa venye watu wanaongeanga wanasema ah, wangu hema hema. Wangu uchoka. Unaona? So me because mi nilikuwa I was not complaining, I was good. So maybe alikuwa anataka mechi.
Yeah.
So huyu sasa bwana akanifuata. Akanifuata akaona nimeshuka, nilifika Makongeni nikachukua gari za kwenda Kisii Estate. Nikaenda kuona sister yangu. So akaona huyu ameenda kwa sister yake.
Yes.
Umeget? Sasa niambie kama ningekuwa nimeambiana ukweli.
Now, sasa mtu ako like, unasema best friend ndio wanaharibu ama wanamaliza kazi. Sasa tukifika hapo tufanye nini? Tumesema uongo. We uongo unajua karibu ikuingiza kwa moto.
Uongo gani?
Yes, ulikuwa unadanganya huyu.
But sasa si ilikuwa uongo. Ingekuwa reality. Na ujue kwa hiyo uongo yote akukosangi ka kitu kadogo ka ukweli. Umeget? Me I used to flirt a lot. Hiyo nayo siwezi. Mi nilikuwa na flirt.
Unajua umesema kitu mpaka sasa watu washa kukujua sasa vizuri, washasema kwa sababu umesema first.
Nilikuwa na flirt. Unajua, wacha nikwambie. Nilikuwa na 23 years. 23 uko na watoto wawili. Hata hujakomaa akili. Umeget?
23 ulikuwa na wawili.
Obvious.
So body count yako imepanda sana sasa.
Sasa si unaona? Imepanda wapi?
Sasa imefika wawili.
Wawili aje? Sina mtu.
Si first boyfriend na bwana na sasa hii mwenye
Sijaongeza. My first boyfriend ndiye alinioa.
Ai, kwani iko nini?
Wewe.
My first love ndio alinioa. Umeget? Eh, kama tia roho chafu. Unataka nionekane mbaya?
Eh, umeniita kamati ya roho chafu.
Mi watoto wangu wote ni wa baba mmoja.
Wewe, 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 wewe.
Yep, kamati ya roho chafu yenye inajaji hapo na watoto, mtu ako na watoto watatu wa different men and you are judging me.
Hey.
Ah ah. Mima nasikianga vibaya juu mtu mwenye anasema nakaa kapoko, mi niko na body count moja.
Kwani unasikia uchungu na watu wengine? Eh.
Hata nikizeeka itakuwa mbili juu lazima siwezi kaa bila mechi, lazima nitaongeza body count.
Okay.
Yes.
Hey, hey. Wewe nani mdeni?
Bado sijaongeza.
Na unajua your ex husband anaona hivi.
What are what? Hakuna, I'm not doing anything wrong. I have never cheated on anybody. Mtu ako na evidence anaweza toa, sijai cheat. Na siwezi cheat as long as niko na mtu.
Unajua uko na best friend pia wewe.
Na si ndio, and they know nothing. Ile kitu wanajua hata wakiongea mbele za watu wanakaa mafala. Yep. I remember one day tulikosana na one of weekend friends wawili. Wakaanza kuniambia, tunaweza sema bad manners zako gani? Si uende useme.
Eh.
I remember one time.
Sasa yuko free.
Wacha nikwambie.
Sasa yuko free.
Mi hakuna kitu yangu unaweza peana utoe evidence.
Eh.
Wapi?
Umeficha kuficha.
Si cheat.
Eh.
Juu saa hii kwanza nikicheat venye watu wananijua sina aniko.
Eh, by the way, sasa hiyo
Kwanza unajua kwanza sasa hivi venye watu wanasema wanafanyanga, wananipigianga wanaanza kurecord.
Oh.
Kuna mtu atanipigia na ana record. Juu kwa background unasikia watu wakiongea. So nitakwambia venye unataka kusikia ndio upeane gossip ukae fala.
Oh. Eh.
I remember one of my friend mwenye alikuwa ananijua ashawahi nipigia na ninasikia kwa background wanaume wanacheka.
Eh.
So alikuwa anataka kuwaonyesha I know this lady, I know her husband, I know her kids. Ananipigia ananiuliza, "Hey, fulani ako aje?" Hai, huyo ni nani? Si sasa sitaki kumpea mushene.
Mshana.
Hai, namuuliza, unajua unapigia nani? Ananiita jina nickname yangu. Ais. Hai, fulani ako aje? Fulani ako aje? Nashangaa, huyo ni nani? Sasa hiyo gossip unataka nikupee uonyeshe watu unanijua sikupei.
Eh.
Yep. But niko na followers wazuri, wale watu wananijua in person, hawaingiangi kwa comment.
Eh. Aya, kuna wewe umeongelea about ladies. Turudi kwa men.
Haya.
Usijasikia ukitaja men.
Wanaume sasa.
Eh.
Wacha nikwambie kitu moja.
Eh.
Do you know mtu mwenye anaweza pepeta bibi yako ni your friend?
Eh?
Do you know yule mtu anaambiangwa na rafiki ya na bibi yako akuja akuongeleshe ndiye atauma bibi yako? By the way, unaona mwanaume mwenye unaweza mwambia ongelesha bwanangu akwambie mi siwezi muongelesha, hawezi kuuma na hawezi kuomba mechi. He is a gentleman.
Eh.
Yep.
Eh.
Unaona mtu mwenye yes, unaona ukiwahi ona kamrafiki kako kamekuja kukuongelesha kametumwa na bibi, watakulana.
Eh.
Watakulana. Na ukifanya research 90% wamepepetana.
Hiyo nakubali kwa sababu leo nilikuwa naona ka video kengine before tuanze show, anajiita Steve.
Ehe.
Hii show ya Steve. Nilikuwa naona mdem akisema alikuwa best friend na jamaa.
Ehe. Ehe.
Walikuwa kwa friendship but wafanye anything. But sasa huyu dem alikuwa best ya bibi ya jamaa.
Yes.
Now jamaa akafanya akakuwa friends sana. So after 7 years jamaa alioa huyu best friend akadump bibi.
Good. So kuna ingine. Mwanaume unaenda unalewa, unapepeta tupoko na uko na marafiki zako.
Eh.
Au ndio ufikishia bibi yako moshene. Especially kama bibi yako ni mali safi, utagongewa na rafiki yako, ni yeye upeleka gossip. Alafu unajua wanawake ni smart. Unajua wanawake we are too smart. Unajua mwanamke anajuanga ukihanya na anajuanga ukifurati ananyamaza.
Okay.
Tuko na ability ya kujua something is off.
Eh. Eh.
Ai, si ndio? Hata unaweza kuwa unachokozwa na mtu na unajua hii shit haita work. And you are still there, nini unamuentertain.
Wacha.
Kitu ya kwanza, mwanamke anaweza jua na anyamaze.
Yes.
As in unaweza angalia, do you know KG kuongea na wewe like that minute najuanga your personality. Wanawake tuko na hiyo grace.
Ami huwezi nijua.
Ai, my friend, wanawake huwezi compete.
Sasa unanijua na nini mimi sasa?
Si unyamaze, siwezi ongea hii nitoke saa hii.
Oh. Kwa nini nimefanya?
Ona huyu sasa.
Unaona wanawake, we have the ability ya kusoma mtu.
Wena.
Na naona unapatanga mwanamke anafikanga place, anafika place hawezi fight kwa marriage. The moment bibi yako amefika place, hata ukilala nje hawezi hata kuuliza, hata hataki kujua ulilala wapi. Huyo ni mwanamke amejiita meeting, anajua hii shit haita work na nitajitoa one day because you are not going to change. Wanawake tunajuanga. Hata ukiingia kwa marriage, uingiangi kwa marriage ujui kama haitaisha. Unaingianga kwa marriage ukijua sitomboi kwa hii marriage, but huyu jamaa ni best. Umeget?
Wewe yako ulijua itaisha after 20 years?
Nilikuwa najua sitazeeka nikiwa married, kwani iko nini? Nilikuwa najua hiyo marriage ya kwanza haita work because I got married na miaka 18. Niliwekwa mimba na 18, nikaolewa na 18. I knew, sikuwa najua ni nini nataka in a man. I was too young for that. Hata yeye alikuwa myoung ajui. Hata najua mi si type yake.
Ai.
Ni life. Unajua mimi naonanga vita za maex, watu wanashinda wakifight. Unajua si lazima ushinda ukijustify your ex was a bad person.
Umetishia hata mwenye atakuoa next.
Hapana.
Ashaanza kusema huyo ni moto wa kuotea mbali.
Juu, wacha nikwambie, mi napenda transparency. Mimi kwa marriage siwezi sema I had a bad partner. Umeget? Tulikuwa young.
Okay.
Tuliona tukiwa wa young, hata yeye hakuwa anajua type yake. Because the more mnakaa pamoja unakuja kurealize mi si type yake.
Okay.
Unajua ni venye watu wanajifanyanga hypocrite. Ukikaa na bibi unajuanga. Umeget? Saa zingine unaweza jaribu kuchange, uchange mpaka ifike limit. Uone uwezi change. Juu uwezi niambia msichana wa miaka 18 na kijana ako na 23 anajua ni nini anataka kwa spouse.
By the way, hiyo hao ni wadogo sana.
Ajui.
Lakini kijana sasa amekomaa, kijana amekomea anajua.
We were too young. Hapana.
23, 25 kijana ako sawa.
Alikuwa mdogo, hapana.
Kwani ulikuwa unataka mtu awe akiwa miaka ngapi?
Nasema I think mwanaume anastahili kuwa 29, msichana 25.
Okay. Oh.
18 you are too young. Because for me venye naonanga, I think kupata mimba nikiwa mdogo ilinisaidia bado. Juu nilikuwa naambia God, usikubali nipepetwe niparalishwe. Mi hakuna kitu nachukia kama kuparalishwa. Na I think God amesikia maombi yangu because I'm approaching 40 with one body count and I'm proud of it.
Eti what?
Yep. Mi kama kuna kitu nachukia ni kupepetwa. Hii kupepetwa na watu tofauti. Unajua as a woman unasikianga umebeat, umeparalishwa. Yep. So whatever you do, tell God something.
Men wako na best friends.
Ehe.
Na tulikuwa nakwambia hapa pa wedding. Tumeona wanaume wengi waki cheat na wife to be to that man.
Yep.
Imagine mi najua mwanaume mwenyewe siku ya wedding. Hiyo siku ya wedding asubuhi aliamkia kwa best friend ya huyo jamaa. Si ndio? Ndio akachukuliwa akapelekwa kwa nyumba yenye inafaa atoke, ndio aende kwa wedding. Kwani hujasikia hata mapasta wana ni hiyo siku kwanza before? Kuna mapasta wanalanga hata na hao wanawake wa wedding. Anaambia kuja ni kubless siku ya ni the night before the wedding.
Ah, si wanawakula wote. Kwa body count, I think kwa church ndio body count inaongezwa. Kwanza mimi naonanga tu mama tumeokoka tukinijudge. Mimi hata nasikia vibaya. Niliona mwingine alishikwa kwa kanisa na ni wa hapo kwa kanisa na ndiye anaongeanga kwanza gossip zangu kwanza hata kama unaniwatch. Niliona ameshikwa anaumwa na mdogo wa pastor. Anapepetwa hata wanatumiana nudes na ako married. Na ndio ako hata kwa comment akinijudge, hata watoto wangu siwezi taka wa watch video za huyu mama anakaa bad manners. Baby girl, watch your behavior.
Uende kakupata.
Mi hata nashanganga watu wakinijudge KG. Naangalia naona isipokuwa mimi venye mdomo naongeanga. Na ninaulizanga wanaume, know what you want, know what you need. Juu kuna mtu ataona venye naongea it's like namuaibisha, si ndio? Na si wewe mwenye ako na body count 70 ama si wewe mwenye anakaa kwako aongei na anapepetwa. Because this is my nature. This is my personality and I'm not going to change it. Bora sipepetwi.
Nikuulize swali.
Mi ni content.
Wewe kuna siri unaweza ficha ya kwako?
Mi kwani nasemanga? Secret zangu unadhani ati venye nimeongea hapa ikanitoka ni 100% my dear.
Hiyo ni testing.
Hii ni testing, siwezi sema anything.
Mic testing. Wacha.
Ile ukweli siwezi, iko wapi? Ai, hakuna.
Unakufa naye.
Sasa we ukidhani ati ni secret ziko wapi? Mi nimelipiwa dowry, siwezi regret. Marriage is a good thing.
Sasa huyo mwanaume atarudia dowry yake.
Dowry gani?
Hiyo
Kwani mtu analipanga dowry analipia bibi?
Si unalipia watoto?
Wacha.
Ni watoto unalipia. Wacha nikwambie, poverty is the enemy.
Kwani ameoa watoto? Ameoa watoto.
Wanaume wa Kikuyu wanalipanga dowry juu ya nini? Unadhani ni wewe wanalipia? Wanalipanga ndio hao watoto wakilipa wamletee. Kwani?
Wacha.
Kwani
Alipiangi wewe?
wanalipanga, si ni hesabu?
Oh, ni mahesabu amepiga.
Mkikuyu ni calculation. Akilipa dowry anajua niko na wasichana wataleta kwangu. Na obvious, si ndio kwani?
Oh.
Kwani si babangu alilipia mamangu na mimi nilipelekea babangu.
So alilipa yako. Eh. So hata
Hiyo ni business.
kama huko kwake, dowry itaenda tu kwake.
Na babangu alilipia mamangu fiti. By the way, mamangu kwao ni yeye amelipiwa dowry poa.
Wacha.
Yote ilimaliziwa.
Ai, kuna kumaliza dowry kweli.
Kamati ya roho chafu.
Kuna kumaliza dowry kweli hii dunia.
Ilikuwa imebaki kidogo na babangu akamaliza.
Nikuulize, kwani kwenu anahesabungu? Inaisha yote?
Okay, kuna zenye huwezi maliza no matter what.
Eh, huwezi maliza.
As in, huwezi, but sasa zile step mamangu alikuwa ameenda sana, hata sidhani kama kuna mtu atafika hapo.
Eh.
Yep.
Esther Migwi. So tufanye aje?
Kamati ya roho chafu.
Oh, so tufanye aje? Now because we are talking about best friends, vile wameruin maisha ya watu.
Yep.
'Cause ukiangalia tu kabisa, kuna mtu atakwambia best friend wangu ndiye alinisaliti.
So ile kitu unastahili kufanya, unaona huyo rafiki yako as a man kwanza.
Hey.
Rafiki yako asijue una cheat bibi yako. Na avoid marafiki wenye wanajuana na bibi yako. Juu ni wao wanamwambianga gossip.
Okay.
Good. Ni wao wanamwambianga gossip. Avoid kama rafiki. By the way, kuna maturity naonanga watu wakiwa nayo ya ufala. Imagine KG, uko na marafiki watatu wanaume, si ndio? Mbona wako na namba ya bibi yako, wanaambiana nini? Mbona wana chat? Do you know, nilishangaa kuona jamaa mwingine akiniambia, friend yangu na yeye amevuka mipaka. Ati wanashindanga wakichat na wife yangu, wanaambiana nini? Rafiki yako na bwanako wanaongea nini? Sijui kama unaniget. Do you know mimi siwezi shika simu nipigie bwana ya my friend unless niulize ruhusa, nimwambie kuna kitu nataka bwanako anifanyie, let me nimpigie. As in, hiyo ndio maturity. But si mimi ati you are my friend naona kwa simu ya bwanangu unamcall. Hiyo ni usherati.
Hata kando tu na bwana, hata kando na bwana na relationship, kuna pia hii mambo ingine tu ya kawaida.
Hakuna, ni biashara gani? Hata relationship.
Kwa siwezi niambia eti best friend ama mtu, wale watu wako tu na best friend ni wale wako kwa ndoa ama kwa relationship.
Gani? Hata kwa relationship.
So kuna watu pia kuna watu hawako kwa relationship, hawako kwa ndoa na wako na best friends. So uongelee hao kwa nini?
Ma best friend, unajua, nasema kuna watu hawako kwa ndoa, si ndio?
Yes.
Tuseme maybe kazini. Unaona kama uko kwa kazi na unapata marupurupu, don't share it with even your wife.
Ah.
Nimekwambia unaona huyo bibi yako, unaona huyo bwanako ndiye anaweza kuharibia hata kazi.
Yeah.
Ha, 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 my friend. Unajua, unastahili kujua kitu moja. Bibi yako si your family. Bwanako si familia yako. Mkikosana zile vitu mnaambiana, hiyo ndio the real them. Unaona mkikosana na mtu, zile vitu anakuambianga, hiyo ndio sasa personality yao, na hapo ndio wamekuweka. Usishinde ukibeat around the bush. Usishinde ukijustify kwa watu ati mtu alikuwa mzuri ama alikuwa mbaya. Unaona? Kitu ingine nimekaa kurealize, eh? Once mumekosana na mtu, kuna wale watu wanatakanga kuonyeshana. Unajua mnaweza kosana. Like, okay, for me, outside watu wanajua kama marriage imeisha, I'm the bad person. Umeget?
Eh, wanasema huyu ni kichwa ngumu.
Obvious hiyo. Huyu hawezi kaa kwa ndoa.
Wataanza kusema hata huyu anakuanga tu hivyo. Tulijua.
Umeget?
Eh.
Sasa hiyo it's nonsense. Umeget?
Eh.
Si ati nasema niko perfect. Mimi vyenye naongeanga online, kuna place mi, do you know, hata watu hawa understandingi.
Eh.
Content yangu naambianga watu waendelee na usherati ama waache.
Waache.
Na sasa lakini kamati ya roho chafu, zile vitu naongeanga. Haya, kuna mwingine niliona ameniuliza, na wewe unaweza kaa kwa bwana na venye huwa una dance dance. Dance ya kwanza ni yeye alinirecord.
Bwana wako.
Kwanza nilikuwa na dance vibaya sana, hata naonanga sikuwa nakata na haku comment.
Eh.
Nilidance hata vibaya nikitwerk hivyo kama kamtu kanakaa bad manners, but nilikuwa nataka views. Na ni yeye alirecord. Hata nakumbuka nilikuwa kwa fringe ya kazi. Hatukuwa tumefungua kazi. So we ukienda kupeleka gossip, huyu akai bibi ya mtu, shut up.
Mind your own business.
Mind your own damn business. Mambo za watu wawili usiingilie.
So the solution ni nini?
Solution ni moja. Kama uko na rafiki asikujue 100%. Umeget? As in, kwanza marafiki zako wasijue about your income, marafiki zako wasijue about your love life. Tell them lies. Everything good ina happen kwa maisha yako wasijue. Wacha wajue you are suffering. Wacha wajue kinakuramba throughout. Because the moment umeambia watu, watu wamejua you are going to make it. Wanaiblockingi. Wacha nikwambie. Facebook yangu, Facebook, eh? Niko na Facebook page na profile. Facebook yangu nili screenshot. Nikaweka status. Umeget? Nikasema, wa God is good. Soon I will be earning. Restrictions. Watu waliripot. Na ndio iripotiwe. Niliona hiyo restriction nikarudi kwa status viewers. Ilikuwa imeviewiwa na watu 69. So nikaanza kuangalia in between those 69 people, nilitoa watatu nikajua hawa ni among wa kuripot. Umeget? So everything good yenye ina happen kwa maisha yako, keep it to yourself.
Usiambie best friend.
Ah, ah.
Best friends ni sumu.
Ah, ah. Usiwahi waambia. Wacha nikuulize KG. Ni watu wangapi wanajenganga nyumba? Hata si nyumba. Ukinunua plot, uende uweke perimeter wall, smart na gate. Hiyo nyumba uimalizangi. Itakaa 20 years bila kumalizwa. Kwa sababu si umeonyesha watu unajenga, ujengangi. Na naona niliona mama mwingine akiniambia usiwahi anza kujenga nyumba ati uweke perimeter wall, utajenga. Si watu ukuwa na roho chafu. Ai, huwezi. So kitu yote inakuhappenia kama ni promotion, nyamaza. Umeget? Juu saa zingine hata spouse wanaweza kuwa your worst enemies. Umeget? Unaambiwanga marry your friend. But once wamekasirika huwa wana change. Huwezi wajua. Do you know nishawahi tumiwa audio na mtu? Because for me namba yangu iko all over Kenya.
Yes.
Kuna mtu alirecord one of my fake friend na sijawahi mwambia na tunatoka tunaongeanga na yeye. Akaniambia, nataka usikize na nitaidelete. So mi nikaisave kwanza. He, akipeana gossip zangu hata nikashangaa. Ushawahi enda place mtu anapeana gossip unashangaa. Ai, huyu si anajua siko hivyo. Umeget? Sasa mpaka unashangaa. So avoid watu kukujua.
Yeah.
Hiyo tu.
Wow. Esther Migwi.
Yep.
Shukran sana kwa kukaa na tumelearn a lot from you.
Yep.
Waambie watu wanaweza kupata wapi na unafanyanga nini by the way?
Mimi na kuanga online marketer, content creator. Sai kwanza I'm the brand ambassador ya CP's Orion Dental Clinic na tuko Thika Town, Kireti Towers, Mathematical Building, fourth floor, na tuna offer all dental services. Services zote za meno, mtu asikae na tumeno tumeoza. Tuko black ati mtu akwambie uko sawa, hapana. Tunaifanya teeth whitening na tuna replace meno. So kama uko na mzazi hana meno, tunaweka zile removable dentures na meno permanent. Yote. Services zote za meno unaweza tupata Thika Town.
Peana nambari.
Namba yangu ni 0799 15 31 48.
Tena.
0799 15 31 48. Facebook Esther Migwi Show. Na niko na profile Esther Migwi, YouTube Esther Migwi, TikTok Esther Migwi.
Ni mbwegze, mbwegze.
Mbwegze. Oh, mbili.
Siku hizi ni mbwegze.
Alafu hivi. Walai utanionyesha mambo.
Tunataka power. Thank you so much, Sister Migwi.
Karibu.
And also I want to say thank you so much for always tuning in. God bless tu sana, maana nyinyi ndio mnafanya tunazidi kupanda, mnatupa reason why tufanye hizi vitu. Na tunapopanda, God bless na wainue. Kama uko na story nipigie kwenye 07127765 ukuje ukashare story yako na God atakubless sana. Bye bye, see you next time. We love you.